Karibisha katika kutazama kipindi chako pendwa cha Live Theater, maisha na upasuaji. Siku hii ya leo tunajikita katika usalama wa kwako wewe mtembea kwa miguu, mtumia chombo cha usafiri, lakini watu wote kwa ujumla. Tunaweza kuzungumzia kuhusiana na masuala mazima ya vyanzo vya ajali za barabarani, lakini pia jinsi ya kudhibiti, jinsi gani tunaweza kudhibiti kutokea kwa ajali hizi za hapa na pale. Basi mimi ni Esther Mamkwe, nipo na Tobias Kisima, lakini pia nipo na Sergeant hapa ndani. Ataanza kujitambulisha yeye ni nani, anafanya nini, ndipo tuendelee kuzungumza mada ya siku hii ya leo. Baki na sisi kututazama, kutufuatilia, usiache kusubscribe, kushare pamoja na kucomment. Karibu sana.
Asante sana ndugu mtangazaji, na niseme tu ya kwamba kwa majina yangu naitwa Sergeant Samora Jonathan.
Ndio. Ndio.
Natokea kitengo cha usalama barabarani, elimu kwa umma, mkoa wa Kilimanjaro.
Okay.
Na siku ya leo nimekuja na mada mahususi kabisa kwa watizamaji pamoja na wasikilizaji.
Ndio.
Mada hiyo inahusu vyanzo vikuu vya ajali za barabarani na namna ya kudhibiti ajali hizo.
Okay.
Kwa nini tumekuja na mada hii? Tumekuja na mada hii ili watazamaji na wasikilizaji waweze kujua ya kwamba nini visababishi vinavyopelekea kutokea kwa hizi ajali za barabarani.
Ndio. Okay.
Na kwa kuanza tu kwamba hivi vyanzo vya ajali za barabarani, asilimia kubwa ya hizi ajali za barabarani zinatokana na makosa ya uzembe yanayotokana na makosa yale ya kibinadamu.
Okay.
Uzembe unaotokana na makosa ya kibinadamu.
Ndio.
Na hicho ndicho kisababishi cha kwanza.
Okay.
Uzembe huo unaotokana na makosa ya kibinadamu ni kama vile kuendesha chombo cha moto mwendo kasi, kuyapita au kuvipita vyombo vingine barabarani pasipo kuchukua tahadhari, matumizi ya pombe au madawa ya kulevya, kuendesha chombo cha moto dereva akiwa anafanya matumizi ya kuendesha chombo cha moto dereva akiwa anafanya matumizi ya simu au anachati, nazo ni miongoni mwa sababu ambazo zinazopelekea kutokea kwa hizi ajali za barabarani, pamoja na sababu nyingine.
Okay. Ndio. Okay.
Kwa hiyo sasa katika hivi vyanzo vikuu vya ajali za barabarani, makosa ya kibinadamu yanayotokana na uzembe ndiyo yanayoongoza.
Ndio.
Uzembe nikiwa namaanisha kwamba watembeaji wa barabara, tunasema kundi la watembea kwa miguu kushindwa kuchukua tahadhari, madereva kushindwa kuheshimu na kuzitii sheria za usalama barabarani, pamoja na hizi alama za barabarani.
Okay. Okay.
Kwa hiyo kama hawa kundi la watembea kwa miguu pamoja na kundi la madereva pamoja na makundi mengine yatachukua tahadhari, madereva wakaheshimu sheria za usalama barabarani, madereva wakaheshimu hizi alama za barabarani, ni wazi ya kwamba tutaenda kupunguza au kutokomeza hizi ajali za barabarani.
Ndio. Okay. Ndio.
Hali kadhalika kisababishi kingine au chanzo kingine kinachopelekea kutokea kwa hizi ajali za barabarani ni pamoja na ubovu wa vyombo.
Okay. Okay.
Vyombo vyetu vya moto vinavyotumia barabara na visivyo vya moto, kama vitakuwa ni vibovu, basi ni wazi ya kwamba vyombo vile vitapelekea kutokea kwa hizi ajali za barabarani. Kwa hiyo hapo ninachotaka kuzungumza ni kwamba dereva au mmiliki anao wajibu wa kufanya ukaguzi wa chombo chake kabla na baada ya safari na kabla chombo hicho hakijaweza kuingia katika kutumia barabara. Kwa hiyo madereva wakague vyombo vyao katika mifumo ile yote ile katika vyombo vile, hali kadhalika wamiliki nao wanao wajibu wa kukagua vyombo vyao ili kuweza kuhakikisha kwamba vyombo hivi au magari haya yanayotumia barabara yanakuwa salama na hayawi chanzo cha kupelekea kutokea kwa hizi ajali za barabarani.
Ndio.
Na sheria inasemaje kuhusiana na ukaguzi wa vyombo vya moto?
Okay.
Ukisoma sheria ile ya usalama barabarani sura ile ya 168 kifungu kile cha 39 kifungu cha kwanza, kifungu kile kimeelezea ya kwamba hairuhusiwi au sio vyema mtu kuendesha chombo cha moto kama chombo hicho hakitokuwa madhubuti katika mifumo yote ya chombo kile. Ni mfano, katika magari kuna mifumo kama mifumo ya taa, mifumo ya breki, mifumo ya gia, mifumo ya usukani, mifumo ya clutch, mifumo ya matairi pamoja na mifumo yote iliyo katika vyombo hivi inafaa na inapaswa iweze kuwa madhubuti, lengo hasa likiwa ni kuweza kuepukana na hizi changamoto za ajali za barabarani. Kwa hiyo kisababishi cha pili kinachopelekea kutokea kwa hizi ajali za barabarani ni pamoja na ubovu wa vyombo. Vyombo vya moto vitengenezwe, Vyombo vya moto, wale ambao wenye dhamana ya vyombo hivi wahakikishe kwamba vyombo vile vinakuwa imara na madhubuti katika mifumo ile yote ya chombo kile.
Okay.
Kisababishi cha tatu kinachopelekea kutokea kwa hizi ajali za barabarani ni pamoja na hali ya hewa.
Ndio.
Hali ya hewa wakati mwingine nayo imekuwa ikisababisha kutokea kwa ajali za barabarani. Hali ya hewa ikiwa ni ya mvua, hali ya hewa ikiwa ni ya ukungu, hali ya hewa ikiwa ni ya upepo mkali, nayo inapelekea kutokea kwa hizi ajali za barabarani.
Okay.
Kwa hiyo madereva wanapaswa wachukue tahadhari katika kipindi hiki cha hali ya hewa au hali ambayo kipindi cha hewa ni ya namna hiyo ambavyo kama ambavyo nimetaja, dereva anapaswa aweze kuchukua tahadhari. Kwa hiyo hali ya hewa nayo ni kisababishi kinachochangia kutokea kwa ajali za barabarani.
Okay.
Kingine tena ambacho kinapelekea kutokea kwa hizi ajali za barabarani au chanzo cha ajali za barabarani ni pamoja na uchakavu wa miundombinu yetu ya barabara au miundombinu yetu ya barabara.
Okay.
Kwa mfano, miundombinu yetu ya barabara ikiwa katika kiwango hiki cha vumbi, mvua kwa mfano ikanyesha, miundombinu hii unajua kabisa kwamba dereva anaendesha chombo cha moto, chombo hiki kinaweza kikateleza kapelekea chombo cha moto kuanguka na kupelekea kutokea kwa ajali za barabarani.
Ndio.
Au miundombinu yetu ya barabara hususan kama madaraja, kama hayatakuwa madhubuti na imara, yanaweza nayo kupelekea au kuwa kusababisha kupelekea kwa hizi ajali za barabarani. Lakini katika visababishi vyote ambavyo vinapelekea kutokea kwa hizi ajali za barabarani, makosa ya kibinadamu yanayotokana na uzembe ndiyo yanayoongoza kwa asilimia kubwa kutokea kwa hizi ajali za barabarani.
Okay.
Nini kifanyike sasa ili tuende tuweze kuhakikisha kwamba tunaenda kutokomeza au tunapunguza hizi ajali za barabarani? Cha kwanza kabisa cha kufanyika ni kwamba madereva wa vyombo vya moto wazingatie sheria za usalama barabarani, wazingatie hizi alama za barabarani, waendeshe katika ile dhana nzima udereva bora, udereva wa kujihami, wazingatie zile nguzo kuu tano za udereva ili waweze kuhakikisha kwamba madereva hawa na watumiaji wote wa barabara wanakuwa salama.
Okay. Okay.
Kingine tena ambacho nacho ni muhimu na mahususi kwamba nini kifanyike kuweza kutokomeza hizi ajali za barabarani ni pamoja na ile dhana ya ushirikishaji wa jamii katika kusimamia masuala mazima ya usalama barabarani.
Okay.
Sisi jeshi la polisi tunaamini ya kwamba jamii kama jamii inayo nafasi kubwa ya kukemea, ya kupaza sauti dhidi ya wale wanaovunja sheria za usalama barabarani ili kuweza kuhakikisha kwamba nayo itaweza kusaidia kupunguza hizi ajali za barabarani.
Okay.
Kwa jamii, kwamba jamii nayo ina nafasi kubwa aidha ya kukemea, kutoa taarifa na kuendelea kutoa elimu kwa wale wanaovunja sheria za usalama barabarani. Kwa hiyo tukifanya hivyo, kwa hivyo hayo mambo makuu mawili niliyozungumzia, nini cha kufanya, tutaenda kutokomeza au kupunguza kabisa hizi ajali za barabarani.
Okay. Ndio.
Sawa, ni maeneo gani sana sana yanaongoza kwa ajali za barabarani? Maeneo yenye upepo mkali, yenye watu wengi, ni maeneo gani sasa?
Asante sana. Maeneo mengi ambayo unakuta hizi ajali za barabarani zinatokea ni yale maeneo ambayo unakuta dereva anafanya yale makosa hatarishi. Nazungumzia kama maeneo ya kwenye kona, dereva ana overtake pasipo kuchukua tahadhari, au dereva ana overtake maeneo yale ambayo kwenye miundombinu ya barabara kama kwenye madaraja.
Okay.
Kwa maeneo kama hayo unakuta, au eneo lolote tu lile, kwa sababu ili ajali inaweza ikatokea popote pale. Kwa hiyo ni eneo lolote ajali inaweza ikatokea, haijalishi kwamba ni maeneo gani.
Okay.
Lakini katika maeneo niliyoyataja, mara nyingi sana ukija kuchunguza chanzo cha hiyo ajali unakuta kwamba labda dereva alikuwa ana overtake hajachukua tahadhari, au ana overtake kwenye kona, au ana overtake eneo lingine ambalo ni hatarishi.
Sawa, mtazamaji wa Gift Online TV, niko na udhamini wa maji ya uzima. Maji haya yanapatikana ndani ya huduma tu. Huduma hii ipo chini ya mtumishi wa Mungu Gideon wa Maili Sita. Huduma hii inaitwa Mlima Moria Ministry. Kama unatokea mkoani Arusha, utashukia kituo cha mashine. Mbele kidogo kuna bango kubwa la ratiba za ibada. Lakini pia kama unatokea Moshi mjini, hivyo hivyo utashukia kituo cha mashine, utarudi nyuma kidogo, utakuta bango kubwa la ratiba za ibada, utaingia na njia hiyo. Siku za huduma ni siku ya Jumatano, Ijumaa pamoja na siku ya Jumapili. Siku ya Jumatano pamoja na Ijumaa ibada hii huanza saa 8 mpaka saa 11, lakini siku ya Jumapili huanza saa 6:30 mpaka saa 10:30. Wote mnakaribishwa. Maji haya huyawezi kuwapata sehemu nyingine yoyote ila tu ndani ya huduma ya Mlima Moria Ministry. Umezungumza mengi, tunaweza kusema kwamba Watu wengi ama ajali nyingi zinatokea pale gari ambapo gari kwa gari zinagongana, lakini vipi yule ambaye mtembea kwa miguu na yeye pia anaweza akawa chanzo cha kusababisha ajali?
Ni sahihi kwamba kama ili kundi la watembea kwa miguu hawatochukua tahadhari.
Ndio.
Kwa mfano labda mtembea kwa miguu azingatie ule upande sahihi na salama kwa ajili ya kutembea barabarani, anaweza akawa chanzo cha ajali. Au mtembea kwa miguu huyu akavuka barabara maeneo ambayo ni hatarishi, ambayo sio salama kwake kuvuka barabara, kama kwenye kona au kwenye mteremko mkali.
Okay. Ndio. Okay.
Nayo inaweza kapelekea kwa sababu inaweza kapelekea kutokea kwa hizi ajali za barabarani. Kwa hiyo ili kundi la watembea kwa miguu kama wakishindwa kuchukua tahadhari, kama wakishindwa kuzingatia matumizi sahihi ya barabara, nao wataweza kuwa chanzo cha kupelekea kutokea kwa hizi ajali za barabarani.
Okay. Ndio. Ndio. Sawa, tumeona mara nyingi kwenye sehemu za kivuko wakati penye zebra, magari pale ni tunajua ni sehemu ya mtembea kwa miguu kuvuka barabara. Lakini tumeona magari mengi ama wingi wa magari huwa pale yanakuwa speed sana, yani mpaka mtu anajishauri hapa ni sehemu ya kuvuka, lakini mbona magari hayasimami? Hiyo pia inakuwa upande upi?
Hii inakuwa upande wa hawa madereva.
Okay.
Tumekuwa tukisisitiza na hata mwanzoni nimesema kwamba kinachopelekea kutokea kwa hizi ajali za barabarani ni pamoja na makosa ya kibinadamu yanayotokana na uzembe wa madereva.
Ndio.
Uzembe wa madereva kutokuheshimu vivuko vya watembea kwa miguu au alama za barabarani, kwa sababu hata kivuko cha watembea kwa miguu nao ni alama ya barabarani.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo hapa napo baadhi ya madereva napo wanapaswa waweze kuwa makini sana
Okay,
katika uzembe unaotokana na makosa ya kibinadamu yanayotokana na uzembe. Kwa kivuko cha watembea kwa miguu ni mahususi kwa ajili ya ili kundi la watembea kwa miguu kwa ajili ya kuvuka. Kwa hiyo dereva akifika pale anatakiwa asimame. Kwanza kabla hajakaribia kivuko cha watembea kwa miguu anapaswa aweze kupunguza mwendo, na akifika pale eneo lile aweze kuhakikisha kwamba anasimama na kuweza kutoa kipaumbele ili wale waweze kuvuka.
Okay. Sawa, ipi sheria ama ni anachukuliwa hatua gani dereva ambaye anasababisha ajali kwenye eneo la kivuko?
Sheria iko wazi tu kwamba dereva anayesababisha ajali eneo ambalo la kivuko cha watembea kwa miguu, kwanza tunasema anaendesha chombo cha moto katika mwendo wa hatari, na sheria imeweza kuelekeza ya kwamba na kutoa maelekezo kuendesha chombo cha moto kwa njia ya hatari na kusababisha ajali, aidha ikapelekea kutokea kwa majeruhi au vifo, dereva huyu anapaswa aweze kuchukuliwa hatua kali za kisheria sambamba na kufungiwa au kufutiwa leseni yake.
Ndio. Okay. Ndio. Ndio. Okay.
Kwamba huyu ataonekana sasa hana sifa za kuwa dereva, na mchakato wa kuifunga leseni yake utafanyika mara moja, huku hatua za kisheria za kufikisha mahakamani zikiwa zinaendelea.
Ndio. Okay, sawa.
Sawa, je, madereva wasiofuata sheria za barabarani au ni ubovu wa magari au vyombo vya usafiri hivi ndivyo vinasababisha ongezeko la ajali za barabarani?
Asante sana. Nimesema hapo awali ya kwamba visababishi vinavyopelekea kutokea kwa hizi ajali za barabarani. Kisababishi cha kwanza ni uzembe unaotokana na makosa ya kibinadamu. Cha pili nikasema ubovu wa vyombo vya moto. Yaani kama vyombo vyetu vya moto vitakuwa vibovu, navyo vitakuwa ni sehemu ya kuchangia sehemu ya kutokea kwa hizi ajali za barabarani. Kwa hiyo nikazungumza nikasema ya kwamba madereva waheshimu sheria za usalama barabarani. Na hali kadhalika madereva hawa au wamiliki wahakikisha kwamba vyombo hivi vinakuwa madhubuti katika mifumo yote katika vyombo vile, ili vyombo vile visiwe chanzo vya kupelekea kutokea kwa ajali za barabarani. Kwa hiyo nikaanza cha kwanza nikazungumzia uzembe unaotokana na makosa ya kibinadamu, na nikazungumzia swala zima la ubovu wa vyombo pamoja na hivyo visababishi vingine. Kwa hiyo vyote vinachangia. Lakini cha kwanza kabisa ni uzembe unaotokana na makosa ya kibinadamu ya kutokufuata sheria za usalama barabarani wala kutokuzingatia hizi alama za barabarani.
Okay. Sawa, umezungumza kwamba kwenye kivuko ikisababisha ajali, majeruhi ama vifo, anashtakiwa ama anafutiwa leseni. Vipi kuhusiana na haya magari ya dharura?
Magari ya dharura yameweza kupewa msamaha na sheria.
Okay.
Lakini msamaha huu ambao magari haya yamepewa na sheria ni kwamba muda wote dereva anapaswa aweze kuchukua tahadhari. Na msamaha huu hautomuondolea dereva kwamba kuto kushtakiwa pale ambapo anapoonekana labda kuna baadhi ya vitu amevikiuka, kwa sababu tunajua kwamba magari ya dharura yanatakiwa yaweze kuwasha king'ora, yaweze kuwasha kimulimuli, na ni umbali usiopungua mita 150.
Okay. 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 Ndio.
Yani waweze kuwa so awashe tu kwamba kwa sababu amekaribia labda kivuko ndo awashe pale, hapana.
Ndio.
Kimulimuli kile au king'ora kile anapaswa kiwashe akiwa katika umbali wa mita 150. Kwa hiyo hawa ya magari ya dharura nao licha kwamba wamepewa msamaha wa sheria, lakini nao wanapaswa waweze kuzingatia.
Okay.
Yaani msamaha ule hauwezi kuwaondolea wao kushindwa kufikishwa mahakamani kwa makosa yale ya uzembe ambao watakuwa wameufanya kwa kushindwa kuzingatia sheria za usalama barabarani. Kwa kikubwa zaidi madereva hawa wanapaswa waweze kuchukua tahadhari. Wamepewa msamaha na sheria, lakini waweze kuchukua tahadhari. Wao wasiwe ni sehemu ya chanzo cha kupelekea kutokea kwa ajali kutokana na kwamba eti wao wana msamaha wa kisheria. Sawa, wana msamaha wa kisheria, lakini wanapaswa waweze kuchukua tahadhari.
Okay, sawa. Na tunapozungumza kwamba dereva ninapokuwa nimetumia kilevi nikasababisha ajali, mimi ndo mwenye makosa. Vipi nipo barabarani tairi la gari likachomoka, nani anakuwa na makosa?
Asante sana kwamba pengine labda wakati mwingine huwa baada ya ajali kutokea, sasa huwa si jeshi la polisi tunafanya upelelezi kujua kwamba ajali ile, je, ili tairi kwa nini lichomoke?
Okay. Okay.
Pengine labda gari hii haikufanyiwa ukaguzi kabla ya safari.
Ndio.
Kwa hiyo tunaenda tunakagua, lakini tukionekana kwamba kuna uzembe, ile tairi limechomoka kutokana na kwamba labda kuna baadhi ya vifaa fulani au kuna baadhi labda ya zile accessories za kwenye tairi hazikuwa katika mfumo mzuri, tunamshtaki mmiliki na huyu dereva.
Ndio. Ndio.
Kwa wakati mwingi ndio maana tunaambiwa kwamba tufanye ukaguzi wa vyombo vyetu kabla na baada ya safari.
Okay.
Kwa mfano, umezungumzia swala la tairi la aidha kuchomoka au kubasti.
Ndio.
Kuna baadhi ya ajali nyingine zinatokea aidha tairi limepasuka, lakini baadaye tukija tukiangalia ile tairi tunaona kwamba kumbe tairi hili lilikuwa limesha expire muda wake.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo hapo sasa tutaanza kuchukua hatua kwa huyu dereva pamoja na mmiliki kwamba amefunga tairi ambalo limekwisha muda wake, ndio maana tairi hili likapelekea kubasti na kusababisha ajali.
Ndio. Sawa, mtazamaji wa Gift Online TV, amezungumzwa mengi vitu gani ambavyo unapaswa kufanya, lakini pia ukaguzi wa gari lako kabla ya kuanza safari na hata katikati ya safari, lakini pia mwisho wa safari unapaswa kukagua gari lako ili kuepuka ama kudhibiti ajali ambazo zinatokea mara kwa mara. Lakini pia watembea kwa miguu yapaswa kuwa na uhakiki, kuwa makini pale ambapo upo unatembea kwenye njia hapa na pale, kwenda sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Yapi maoni yako kwa watu wote kwa ujumla, madereva pamoja na watembea kwa miguu?
Asante sana. Sisi kama jeshi la polisi kitengo cha usalama barabarani tunatoa wito kwa watumiaji wote wa barabara.
Ndio.
Cha kwanza na cha muhimu zaidi ni kuchukua tahadhari.
Okay.
Wewe kama ni kundi la watembea kwa miguu, zingatia matumizi sahihi ya barabara kwa watembea kwa miguu, ikiwemo eneo sahihi na salama la kutembea barabarani.
Ndio.
Zingatia eneo ambalo ni bora la kuweza kuvuka barabara, na hali kadhalika unapotembea barabarani unapaswa uweze kuwa makini na uweze kuchukua tahadhari ili usiweze kugongwa na vyombo vya moto vinavyotumia barabara. Hilo la kwanza.
Okay. Ndio.
Katika ile kundi la wapanda pikipiki au waendesha pikipiki, nao waweze kuchukua tahadhari.
Ndio. Okay.
Wazingatie sheria za usalama barabarani, wavae kofia ngumu, waepukane na kubeba abiria zaidi ya mmoja kwa hao wenzetu wa bodaboda, na hali kadhalika waepukane na kufanya matumizi mabaya ya barabara kama vile mwendo kasi, kuvipita vyombo vingine barabarani pasipo kuchukua tahadhari.
Mm. Ndio. Okay.
Na tunaona wengine wamekuwa wakiovertake hata ule upande wa kushoto, kitu ambacho ni hatari.
Ndio.
Na yani kiujumla wachukue tahadhari wote, waepukane na matumizi ya pombe ama madawa ya kulevya. Hali kadhalika madereva waweze kuzingatia dhana nzima udereva bora, ikiwemo dhana nzima udereva wa kujihami.
Okay.
Hali kadhalika madereva waepukane na kufanya wrong overtaken au kuyapita magari mengine pasipo kuchukua tahadhari.
Okay. Ndio.
Madereva waepukane na matumizi ya pombe ama madawa ya kulevya, na madereva waepukane na mwendo kasi au makosa yoyote yale yanayohatarisha usalama aidha wa madereva hao au watumiaji wengine wa barabara. Kuhusiana na swala zima la abiria, nao kwa sababu nao ni watumiaji wa barabara, nao wanao wajibu wa kupaza sauti na kukemea makosa yale hatarishi ambayo dereva anafanya barabarani kama ambao nimekwisha kuyataja.
Ndio. Okay.
Hali kadhalika waendesha baiskeli au wapanda baiskeli nao wanapaswa nao waweze kuchukua tahadhari.
Ndio.
Baiskeli zao ziweze kuhakikisha kwamba zinakuwa na kengele, zinakuwa na taa, zinakuwa na reflective. Hali kadhalika wenyewe wanavaa reflective jacket kuweza kuhakikisha kwamba wanakuwa salama na waweze kuendesha au kutumia baiskeli zao ule upande sahihi ambao Tunasema ni upande wa kushoto, na huku akiwa anachukua tahadhari zote.
Okay.
Kwa hiyo makundi yote yanayotumia barabara wachukue tahadhari. Madereva waheshimu sheria za usalama barabarani sambamba na hizi alama za barabarani.
Sawa, kutokana na elimu ambazo mmekwisha kuzitoa ama mnaendelea kuzitoa kama jeshi la polisi, yapi matarajio yenu katika kusaidia mwaka huu 2025 kupunguza idadi za ajali barabarani?
Asante sana. Matarajio yetu ya kwanza kabisa ni utoaji wa elimu.
Ndio.
Sisi kama jeshi la polisi tunaamini sana katika utoaji wa elimu, kwamba tukitoa elimu sana ikawafikia watumiaji wote wa barabara, tutaenda kupunguza hizi changamoto za ajali za barabarani.
Okay. Ndio.
Hilo la kwanza. La pili katika hilo ni pamoja na kuwachukulia hatua kali wale ambao wanaovunja sheria za usalama barabarani kwa makusudi. Mtu anaendesha chombo cha moto akiwa ametumia ulevi wa pombe ama madawa ya kulevya, tunajua kabisa kwamba huyu alidhamiria.
Okay.
Pamoja na makosa mengine yale yote ya uvunjaji wa sheria za usalama barabarani, tutawachukulia hatua kuweza kuhakikisha kwamba tunawafikisha katika vyombo vya sheria ili waweze kupewa adhabu kulingana na makosa yao stahiki.
Okay. Ndio.
Hali kadhalika mikakati yetu mingine ndio hiyo, pamoja na ushirikishwaji wa jamii katika kusimamia masuala mazima ya usalama barabarani. Jamii ina nafasi kubwa sana ya kuweza kuhakikisha kwamba wanakemea, wanatoa taarifa, wanatoa elimu kwa wale ambao wanaovunja sheria za usalama barabarani, ili tuweze kuhakikisha kwamba tunatokomeza ili janga au changamoto ya ajali za barabarani.
Okay. Okay. Sawa, nikushukuru sana katika kufika hapa kuendelea kutoa elimu. Nikukaribishe tena siku hii nyingine. Lakini mtazamaji wa Gift Online TV, tumefika tamati. Kipindi ni Live Theater, maisha na upasuaji. Tumejikita katika usalama wa wewe Mtanzania, wewe mtazamaji wa Gift Online TV pale unapokuwa katika barabara ya kwako wewe. Kwa hiyo endelea kutufuatilia, usichoke kututazama. Hii ni Gift Online TV.